Nacho mimi najua sana mpira, na hii ninalokwenda kuwaambia wawe na wekana 100%. Yaani sasa hivi wao waongeze dua tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini mchezaji tumepata.
Tutunze risiti.
Hii wala sio hii, sisi sina mashaka nayo.
Eh.
Yaani hii sina mashaka nayo kabisa, ikiwezekana itengenezwe lamination kabisa. Tumepata mshambuliaji, yaani hiyo inaweka nayo.
Mm.
Unajua toka amekuja ana siku kama 5 hivi 6 Pangani. Nilikuwa nakwenda nachungulia, pale mbona nilikuwa siongei. Nachungulia na narudi ofisini, nachungulia narudi. Nikajiridhisha huyu ni mashine kweli kweli. Yaani nimejiridhisha 100% kwa kiwango changu cha kujua mpira tumepata mshambuliaji. Sasa nyie twendeni Kagera mtaona. Nyie atakuwa sehemu yenu Kagera. Twendeni mtaona.
Lakini amesema namba 14 ni namba yake ya bahati sana.
Hapana. Klabu ilimwandalia jezi namba 9 Joseph Guede. Alipokuja tushazungumza naye kila kitu, kila alipokuja akatuomba na yeye. Bwana unajua nilishindwa kuomba kwa simu, lakini nimekuja tuzungumze. Mimi mchezaji ananivutia duniani ni Thierry Henry. Mimi nampenda sana Henry. Kama namba 14 haina mtu naiomba. Tukamwambia Guede, hapa tunataka magoli. So unataka namba 14? Chukua. Katugera. Kafurahi kweli kweli, kapata jezi yake namba 14. Kwa hiyo namba 14 ni jezi ambayo ameichukua kwa sababu yeye anamkubali sana Thierry Henry.
Mbanano wa ratiba pengine sofa kwa upande wenu.
Ratiba hii bwana, hatuwezi kuzungumza peke yetu kwa sababu inamuathiri kila timu. Cha msingi ni tujiandae. Sisi kama Yanga tunaondoka hapa siku ya tarehe 1, mchezo wetu ni tarehe 2 wenyewe. Tunaondoka asubuhi hapa, tutatrain kule, training yetu ya mwisho Jumapili tutatwanga. Tukitwanga Jumatatu tuko hapa. Umeelewa? Tarehe 3 tuko hapa. Tarehe 4 tunafanya mazoezi ya mwisho, tarehe 5 tunatwangwa Jumatatu na Dodoma zile. Kwa hiyo hauna nafasi ya kulalamika. Nafasi pekee tuliyokuwa nayo ni kujiandaa. Kama hichi kipindi cha AFCON ulikuwa hauandai timu, basi itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sisi tumeandaa timu yetu, tulikuwa tunajua kabisa kwa hiyo ratiba, na sio hii tu. Kama mnaangalia vizuri, mwezi tarehe ngapi? Tarehe 2 patafanyika draw ya AFCON 2010 na ngapi? 14 sio 15, 2025, 25, 24, 25 itafanyika. Unaelewa? Maana yake ikishafanyika ni mwakani 2025, ipigwe tena AFCON. Qualifications zitaanza kucheza mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia michuano ilivyo, kuna FIFA break, bado ratiba itaendelea kuwa ngumu hivi hivi. Ni kiasi cha watu kuandaa timu vizuri, kuwe na rotation ya kutosha ili wachezaji waweze kupumzika na mashabiki wafurahi na hao ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua nini tunatafuta kwenye ratiba hii.
Tarehe 2 Kaitaba, mchezo uliopita hapa Dar es Salaam mliwapiga goli 5, lakini kule ilikuwa ni goli 1. Mnaenda kuingiaje kutokana na hii ambapo ratiba imekaa hivi sasa?
Kagera wana timu nzuri na faida ambayo wameipata tena hapo baada ya mapumziko haya, maana yake msimamo wa mwili pia utakuwa uko juu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Na ndio maana sisi kauli ambayo tunaondoka nayo ni kuwaambia wana Yanga ambao wapo Kagera waipokee timu vizuri, tushirikiane, tuhakikishe tunaondoka na hizo alama tatu inshallah.